Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mwaka 2023 kwa kweli naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kutoa madai ya kumshtaki Jaji Esther Maina, ila hilo halikuweza kufanikiwa. Mtazamaji, leo hii mahakama kuu imeweza kutoa uamuzi mkali dhidi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa ujumbe na matamshi aliyoweza kuyatumia dhidi ya Esther Maina. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, huenda Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kujipata pabaya kutokana na kesi ambayo Esther Maina aliweza kumchunguza kipindi ambapo alipokuwa akiwania nafasi ya kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ila kupata utetezi mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hivi sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kuwa katika hatua ambayo huenda mahakama kuu ikaweza kushindwa kufanikisha uchunguzi dhidi ya kesi na maneno aliyokuwa ameweza kuyatumia dhidi ya Esther Maina. Ila Esther Maina ni kwamba yuko tayari kurejesha kesi yake dhidi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiweka wazi kwamba endapo hilo litaweza kutokea, hivyo basi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza utaweza kupata pigo kubwa kwa kufanikisha azma waliokuwa nayo kwa uchaguzi ujao. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ni sawa Judge Esther Maina kurejesha upya kesi yake dhidi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.